Tena mbinu zake ashindwe. Linet Badi, Mungu wa Israeli anasema uombe sana kwa sababu nimeonyeshwa mporomoko wa nyumbani kuhusu mambo ya shamba. Shamba lenu mporomoko umeingia chini, maana yake kuna mzozo kwa shamba. Linet Badi, Baba Yesu anasema nikuambia hivyo kwa jina la Baba Yesu wa mbinguni ili upate kuona mema. Shetani mbinu zake riswa. Linet, ni ukweli. Baba Yesu anasema ni ukweli. Ya, Baba Yesu ananiambia ni ukweli. Amesema muangalie, maana hiyo shamba ililetea watu wenu magonjwa yasiyo na tiba. Wakaanza kuvimba mili wakafa ama walizalena. Kwa hivyo Baba Yesu anasema nyinyi katika uzao hilo shamba ni shamba lililo kali. Ambia mtu nyumbani kama atapata achukue mchanga atumanishe tuombe na kuambia ukweli, maana Roho Mungu amesema Linet Badi, Yesu Kristo akubariki sana, akupe neema kubwa. Baba Yesu anasema ufunguliwe kwa ajili pia ya maisha yako, ingawa tumeomba ndio. Baba Yesu naona anasema tukufungulie kwa ajili ya maisha yako ya ujenzi wa nyumba ambayo inaonyesha ni nyumba reza, nyumba yako, kwa sababu nyumba ya kwanza ambayo naona ya kwamba ulijenga lakini ilibomolewa. Sielewi ilibomolewaje, maana Baba anasema hivyo, lakini Baba anasema nikuaminie. Una udhaifu sana, una mawazo kuhusu mambo ya maisha, mahali pa kukaa. Shetani mbinu zake riswa, nguvu za giza riswa. Baba Yesu atakasa watoto wa Kitengela. Najaribu kuwatafuta na hawajapatikana. Hebu nitafutie pasa. Yesu wa Nazareti asimame akutende mema. Dada, ungependa Mungu akufanyie nini? Yale ambayo Roho Mungu ananishuhudia unayaona ama tusubiri?
Hayo yote yako sawa vile umesema.
Asante, piga magoti hapo. Bishop, unaweza muulizia kibali mbele za Yesu. Ndugu simama, uliye na nini ako karibu na huyu ndugu ya simama. Njoo, ya wewe tu. Kuja upande huu. Unajua naona tu umefungwa hivi. Alafu Roho Mungu anasema kuna wakati ambapo waliua nyoka kwenu nyumbani. Hii nyoka ilikuwa na madhara kwa sababu ilikuwa ni spirit ya wanadamu imewafunga, alafu imewafungia maisha ya ndoa. Alafu yeye zaidi sana uombe kwa sababu ya kifua. Ndugu yangu kifua. Alafu Roho Mungu anasema uombe kwa sababu ya dada anaitwa Mary. Na sielewi nyumbani kwenu. Baba Yesu anasema hivyo, umwambie kwa sababu ana ugonjwa ambao unamkula na ndani. Kwa hivyo mambo ambayo yanatendeka ndani mwake si mazuri, maana yake ya kusweti mwili wake na kutoa tu maji si mazuri sana, anasema Roho wa Bwana. Baba Yesu anasema kwamba ufunguliwe. Alafu kuna vikwazo, cases za vifungo katika familia. Nikiangalia hivi naonyesha mpaka wa nyumba mbili umegawanisha upande huu na upande huu, lakini njia ya kuingia katika boma lenu ina wasiwasi na ina utata. Napoingia sipati njia. Yesu Kristo anasema mliharibiwa, na maana yake ni nyoka walioua kitambo, si kitambo, yani kitambo kiasi ya kwamba ilisababisha ikafunika boma lote, maana ilikuwa nyoka ya mwanadamu, na vile walivyoua wangelitupa ama wangelifanya I don't know jinsi ambavyo ilivyo mwenyewe alivyosikia alifunga mji. Shetani mbinu zake riswa. Mmeteseka, mmepitia mateso, hata wewe mwenyewe umepitia mateso, umeepuka. Roho Mungu anasema kwamba umeepuka, na kama hujaepuka uombe sana kuhusu mambo ya kifungo, maana boma lenu linahusika katika vifungo vya jela, si kufungwa kikazi, vifungo vya jela. Hiyo spirit inawafuata. Kwa hivyo mnaishi katika hali nzito sana, nzito, alafu matengano, kila mtu ako kivyake. Baba ananishuhudia watoto watatu, lakini kila mtu ako kivyake. Yesu anasema wewe ndio unafaa upewe bendera ya kupeperusha katika familia yenu upate kuokoa boma lenu, lakini si kuzuri. Je, haya ambayo Roho Mungu anasema tungoje ama yapo?
Kweli, kwa sababu ya kwanza nilianguka nikavunjika mkono mara pili.
Yes. Mkono mara ngapi?
Alafu ya kifua nilienda hata hospitali wakapima hakuna ugonjwa, lakini huwa inaniuma.
Anateseka na kifua.
Alafu nyumbani nyanya wetu ni mdogo wa kwanza. Sasa kuna mpaka azini mama nyanya mdogo hatutaki.
So that's why Baba ananishuhudia mpaka wa boma ngapi?
Ndio.
Upande huu na upande huu. Hawa ndio vifungo vinaanzia, na nyoka ilikuwa ya familia yenu. Na waliua, na ndio sababu hayo mapigo. Na wakati waliua ndio sababu mlipata ajali. Wewe ndio ulikusukumiwa kifo. Lakini nasaka vitadi sita. Yesu Kristo, Bishop akuinulie bendera na upokee bendera kuanzia leo sawarida. Maisha yako yabadilike. Lakini wewe hutapiga magoti, simama kando mpaka wakuweke toba. Ombea huyu dada Bishop.
Asante. Tuamini, tuombe.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia na kuita Baba wa mbinguni kwa ajili ya huyu mtoto wako Baba yangu. Huyu ni mtoto wako Baba wa mbinguni, tazama analia, anasema nyumbani. Angalia umenena jambo kuhusu kwa shamba lao. Angalia sasa na inena kwa ajili ya hiyo jambo. Umeigusa anga za mbinguni Baba yangu. Angalia na ikatanga zote na esa inuka. Anga yenye na esa pitia kwa shamba kuwa watoto wako. Angalia na ikataa hizo anga Jehova. Utaiondoa kwa hii anga Baba yangu. Ondoa Baba wa mbinguni, ondoa. Ondoa mara ya kwanza Jehova. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa mara ya tatu Baba wa mbinguni. Sante Baba yangu.
Asante Yesu.
Sante, utatenda mema.
Asante Yesu.
Sante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Kitengela wachukui simu, mimi sitapigia tena. Dada, hiyo ombi uamini, fuatilia sasa mpaka uone mazuri, maana wakati ndio wakati wa sasa. Iko kama waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka uliotangazwa Mordekai auawe. Waraka ulio Mordekai anyongwe. Waraka uliotangazwa Wayahudi wauawe. Waraka ulioandikwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifalume, Esta akiwa ni malikia, ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele kamwambia Esta, mama, naomba sikia. Oh, ujue lia Esta, kwa wakati huu hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa Esta mama, kwa wakati huu hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta mama, kama chozi. Jehova uinuliwe Rabi. Shetani wa nyoka, waliotupiwa nyoka wakiwa hapa, waliotupiwa nyoka wakiwa nyumbani, Spirit mbaya, kwa jina la Yesu, riswa riswa.
Yes.
Wacha piga magoti Yesu orina zat. Baba muombe.
Sante, tuamini tuombe. Baba, angalia nasimama kwa anga za mbinguni, Baba wa mbinguni.
Yo Yesu.
Angalia nasimama kwa ajili ya huyu mtoto Baba wa Isaka.
Yo Yesu.
Angalia anga yake inaingiza kutoka nyumbani.
Yo Masia.
Hiyo ni anga ya laana za nyumbani Baba yangu. Hiyo ni laana za ukoo Baba wa Isaka. Angalia watu wachawi wanasukuma nyoka. Angalia nasukumia mauti Baba yangu, lakini mateso yote inateswa. Angalia na inena kwa hizo mateso. Angalia na isanya kwa anga zake. Angalia na irudisha wenyewe. Angalia na irudisha kwa wenyewe.
Jesus.
Anga mbaya Yesu wa Nazareti.
Kwa damu ya Yesu.
Anga ya kuleta mahangaiko.
Kwa jina la Yesu.
Anga za kuleta magonjwa.
Kwa damu ya Yesu.
Anga za kuleta visirani.
Kwa jina la Yesu.
Na ikanya Baba yangu.
Yo Yesu.
Na ikanya Yesu wa Nazareti.
Katika damu ya Yesu.
Ondoa kwa anga yake.
Ondoa.
Ondoa mara ya kwanza.
Oh.
Ondoa mara ya pili.
Yes.
Ondoa mara ya tatu. Baba yangu, wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Utaifunika na damu yako.
Ndio Yesu.
Umeirudisha kwa waganga wao.
Ndio Yesu.
Umerudisha uganga yao.
Ndio Yesu.
Watapaki akiwa mtoto wako, hata kutumikia kwa hii nyumba.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba yangu, gusa, wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Kana umbariki huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Ndio Yesu. Amen. Na usimame na kazi ya Bwana. Kama Dar es Salaam mara mbili ungekuwa kaburini. Na ndio tulisema watu wa ushuhuda, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, Silaha ni Yesu maishani mwangu. Silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu maishani mwangu. Silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu maishani mwangu. Silaha ni Yesu, silaha ni Yesu, silaha ni Yesu Shetani mbinu zake riswa.
maishani. Riswa.
Bishop, kuna jambo naona kwa upande wa mama aliyekuzaa. Najaribu kulifuatilia kidogo kidogo. Ombea mama aliyekuzaa. Wachungaji mtamsari za Bishop. Analia miguu, lakini mguu mmoja ni kama ina kidonda. Inaanzia hapa. Na si ati ni sukari ama ni pressure, ingie kwa mama aje ianzie hapa kidonda. No. Roho Mungu hata ukipiga simu saa hii atakueleza tu chenye nakwambia. Kwa sababu nazunguka nikihangaika, mbona naona mama yako? Ni maji namuona kwa madhabahu, lakini ananionyesha mguu na hapa hivi. Anasema inaanzaje? Na hiyo kidonda si nzuri, inaweza mletea shida, inaweza fuareza, inaweza kuwa si nzuri. Imagine Roho Mungu anashuhudia hivyo. Najaribu kuangalia hivyo nashindwa, ni nini mbaya inatendeka? Magonjwa yote ya pressure, kile utafanya mtumanishie tu maji. Mwambie mama kunywa hiyo maji. Na mpigie mwambie mama kunywa hiyo maji. Kwa hivyo nataka hata hiyo spirit kwa damu Yesu, na kanisa lote tukatae kwa damu Yesu.
Tunaikatanga sote Baba wa Isaka. Anga yoyote inainuka inaleta vikwazo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Anga yoyote inataka kuleta visirani. Angalia tunakimbia haraka kwa mama Jehova.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Angalia tunakimbia mpaka angani.
Jehova.
Angalia tunaenda kwa anga yake Jehova.
Kwa jina la Yesu.
Angalia nasimama kwa hizo anga.
Kwa damu ya Yesu.
Naisambaratisha anga zote.
Kwa jina la Yesu.
Anga ya mapepo inajaribu kuinuka.
Tunakataa.
Anga za vikwazo inajaribu kuinuka.
Tunakataa.
Anga za mama ugonjwa baba yangu.
Tunakataa.
Angalia naikataa hizo anga.
Katika jina la Yesu.
Angalia tunaisambaratisha.
Kwa damu ya Yesu.
Nasema malaika wa mbinguni.
Yo Yesu.
Nasema baba yangu, baba yangu.
Yesu.
Unisaidie Rabi.
Yo Yesu.
Unisaidie baba yangu.
Yo Yesu.
Ondoa hiyo anga.
Ondoa.
Ondoa hiyo anga.
Ondoa.
Ondoa Yesu wangu.
Yo Yesu.
Ondoa anga mbaya.
Jehova.
Tuko kwa mama sasa.
Yo Yesu.
Nakanyaga baba yangu.
Tunakataa.
Ondoa Jehova.
Gonjwa la presha.
Ondoa Messi.
Tuondoe.
Ondoa Mesaya.
Tuondoe.
Ondoa, ondoa.
Ondoa.
Ondoa Mesaya.
Ondoa.
Ondoa Mesaya.
Ondoa.
Mara ya kwanza.
Katika jina la Yesu.
Ondoa baba yangu.
Katika damu ya Yesu.
Mara ya pili.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoa Jehova.
Yo Yesu.
Mara ya tatu.
Yesu.
Ondoa Masi.
Ondoa.
Mara ya nne.
Ondoa.
Ondoa Elohe.
Yo Yesu.
Mara ya tano.
Yo Yesu.
Ondoa baba yangu.
Ondoa.
Mara ya sita.
Kwa jina la Yesu.
Ondoa Jehova.
Yesu.
Mara ya saba.
Yesu.
Ondoa Mesaya.
Kwa damu ya Yesu.
Baba yangu, baba yangu, baba yangu, utaleta uponyaji kwa mama, utaleta amani juu ya maisha yake.
Yo Yesu. Oh yes. Yo Yesu. Yo Yesu.
Angalia, nimesimama kwa anga za mbinguni.
Yo Yesu.
Angalia, nimenena kwa ajili yake.
Yo Yesu.
Utasimama kama baba yangu, utatiririsha, wewe ni Mungu.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Angalia, nimekusihi Rabi, utatenda kama baba yangu.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Asante, umekubaliana nami katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Asante.
Amen.
Ombea pia mama anaitwa Roda Aseli. Tena Roho Mungu ananishuhudia naye pia ana malaria ama nini? Malaria. Hajasikia vizuri tangia saa 5 saa hii. Saa 5 ama saa 6. Saa hii mwili wake haujasikia vizuri na anasumbuliwa kidogo. Kwa hivyo sio kidogo, ni sana. Unaweza itisha Bwana kibali. Alafu Belvin Muyega, Belvin ama nani? Belvin Muyeka ama Muyeka. Belvin, unasikia chenye Baba Yesu anasema? Baba yangu ananiambia kwamba ni wakati tumekuombea hapa, hata sijajua jina lako. Wakati tumekuombea hapa, Baba Yesu anasema mwambie ya kwamba tukuondoe kwa nyungu mahali ulikuwa umeoleka, kwa nyungu mahali ulikuwa umeoleka, kwa nyungu mahali uliwekwa, kwa nyungu mahali ulikuwa umeoleka, uliharibiwa kwa nyungu mahali ulikuwa, mahali ulioleka. Nimeona jina lako na kitabu sasa kwa karatasi imeandikwa Belvin Muyeka kama nani? Mayeka. Sijui. Funguka leo ufunguliwe. Sema saidie huyu dada afunguliwe na afunguliwe. Ai jameni, mko ariza.
Mungu ni muweza. Mungu ni muweza. Ah, ni muweza. Aweza yote. Ndugu kuja, huyu ndugu akuje huyu. Njoo. Njoo hapa wakuaminie. Bishop, mweke mbele za Bwana. Yesu akusaidie. Akuokoe na akupe ushindi. Baba Yesu ananishuhudia utakuwa na amani. Then kuna magonjwa atakupiga kuanzia huku na itakutesa sana. Daktari, utaanza kujipaka dawa za krimu. Dawa za krimu hazitakusaidia. Namba 2, daktari wanasema wajui ni ngozi ya magonjwa ya ngozi, lakini sioni. Then utakuwa unaumwa sana. Ugonjwa utaingia kwa tumbo. Sasa itakuwa ni tumbo tumbo. Ikimaliza tumbo itakuwa ni kichwa. Hutakuwa na amani. Na hiyo yote itakupa amani hata kidogo. Yesu Kristo anasema wakuondolee magonjwa. Mwana wa Adamu anasema wakuondolee na wakuweke katika msingi wa kiroho. Baba Yesu anasema uangalie njia zako. Baba Yesu anasema uavoid watu wabaya ambao wamesimama kwako si wazuri, wanakuingiza kwa njia si nzuri. Baba Yesu anasema magonjwa yanakuja, yanaanza tu vile nimekwambia. Itakapokamilisha itakuja tumbo na kichwa, haitawahi kupa amani hata kidogo. Baba Yesu anasema akufungulia, maana hata vile ulivyo si sawa. Vile ulivyo si sawa. Shetani mbinu zake riswa. Bishop, ombea huyo dada kwanza, jina lake Alexander. Rudi katika ile nyungu umtolee tu jina. Rudi tu kwa nyungu umuondolee jina peke yake. Uondoe tu jina lake.
Sante Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia, tunakimbia kwa hiyo nyungu, tunaibomoa. Ondoa jina lake kwa hiyo nyungu, Baba wa Isaka. Angalia, tunaibomoa sasa. Malaika wanashuka wanakusaidia. Naona wanaibomoa nyungu sasa. Naona nyungu inabomolewa. Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa jina lake Rabi. Naona inaibomolewa. Ondoa Rabi, ondoa. Ondoa sasa, ondoa. Ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu. Baba yangu, wewe ni Mungu. Umeondoa jina lake Baba yangu. Umeandika jina lake kwa ile imani Baba yangu.
Yo yes.
Baba wa mbinguni atakutumikia, atasimama na atabarikiwa.
Yo yes. Yo yes.
Asante Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Yo yes. Uinuliwe kwa damu ya Yesu. Ndugu wa kutakasa. Unasikia chenye nasema? Hiyo ndio ajali ziko mbele zako. Hatari imekufunika mpaka unashindwa ufanye nini. Alafu maisha yako utakuwa wamekutenga, unaishi katika peke yake. Upweke katika hali ya ndoa itakusumbua. Maisha yako yatakuletea hivyo. Utaendelea hivyo, njia zako zote zitajifunga. Maisha yako yameanza kusumbua. Hata una amani. Yesu anasema kwamba ufunguliwe kwa sababu jinsi ambavyo Baba ananishuhudia ili upate kuwa na amani, maana ungekuwa na amani vizuri lakini maisha yote yaliharibika. Yesu anasema tukuaminie. Je, unakubaliana na huu nabii ama tungoje itendeke?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watumishi wa Bwana, Bwana asipewe sifa.
Amen.
Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Nataka nitoe ushuhuda kwa hii kanisa. Ni miaka kadhaa.
Miaka
Ni miaka kadhaa. Otherwise, acha niseme hivi. Bishop, kama Bishop ananielewa. Nimekuja kwa hii kanisa nilikuwa mdhaifu sana.
ilikuja mwaka gani?
Around 2021.
Aish. 2021.
Ni miaka kadhaa. Nikiwa na mwenzangu hapo, abebe tu mkono pale wamuone. Kuna mwenzangu pale. Abebe tu mkono wamuone pale.
Okay. Ushuhuda tutatoa. Je, yale Mungu amenishuhudia unayaona ama bado?
Sasa vile kwanza nilikuwa mdhaifu sana, nikaja kwa hii kanisa.
Wewe ya.
Nilikuwa sitembei hata kidogo.
Oh.
Nikisema nitembee mkono hivi ilikuwa shida.
Unaitwa nani?
Lakini mwenzangu mwenye nilikuwa naye akasema, wacha tutembee kidogo. Alinipandisha pikipiki mpaka hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Evans. Bwana Evans, mimi natoka Bungoma.
Evans kutoka wapi? Bungoma. Mungu akubariki.
Hii ni siku ya tatu sasa.
Toka 2021.
Yeah.
Sasa mimi sikujui. Sasa yale nauliza, tutasema ushuhuda baadaye, unayaona ama bado? Sasa baba anasema kama alikuponya, unajua mimi siwajui. Sasa anasema yanarudi tena. Imagine.
Mimi najua nilipona.
Haya. Haya.
Sasa nilikuwa natoa ushuhuda.
Asante Baba yangu. Kila mtu simama kwa miguu zako.
Sababu tunataka tuende mbele za Mungu, ndio Baba wa mbinguni apata atutie nguvu. Sante Baba wa mbinguni, Baba wa Isaka, Baba yangu. Nena kwa anga, mwambia Baba yangu wewe ndio Mungu siku ya leo. Nena na Roho Mtakatifu, Baba wa Isaka. Nena na Roho Mtakatifu, mwambia Baba yangu, Baba wa Isaka. Tunaikataa anga ya confusion, Baba wa mbinguni. Anga yoyote inakuja inaleta confusion, Baba yangu. Angalia tunasimama kwa hizo anga Rabi. Angalia tunasimama kwa hizo anga Jehova. Anga za confusion kwa anga Jehova. Angalia nasimama nikatae. Nasema ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa anga yote ina confuse roho Baba yangu. Anga za confusion Baba wa Isaka. Angalia tunasimama tukatae. Angalia tunasimama tukatae. Utaiondoa masi, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa hizo anga za confusion, anga za kuchanganyikiwa, anga za kutoelewa. Angalia tunaikataa. Ondoa masi, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa Eloi, ondoa. Ondoa masi, ondoa. Ondoa Jehova, ondoa. Ondoa kwa anga zetu. Ondoa kwa anga zetu. Ondoa kwa anga zetu. Ondoa kwa anga zetu. Ondoa Baba yangu. Ondoa Jehova. Ondoa Masi. Ondoa Eloi. Ondoa Baba yangu. Ondoa, ondoa. Ondoa, ondoa. Ondoa, ondoa. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia tumesimama kwa anga za mbinguni Jehova. Angalia tunakaribisha Roho Mtakatifu. Angalia tunakaribisha malaika zako. Wanene vile walikuwa wananena. O Yesu wa Nazareti Rabi, kama tumekuchukisha Baba yangu, angalia tunaomba msamaha. Angalia tunakuomba msamaha. Shuka tena mara ya pili. Shuka Rabi, wewe ni Mungu. Shuka Baba yangu, wewe ni Jehova. Malaika wanashuka. Yesu wangu anashuka. Roho Mtakatifu anashuka. Nasema kwa Baba yangu Yesu wa Nazareti, gusa sasa anga zao, gusa kuleta amani. Yesu wa Nazareti, tenda Mesaya, tenda, tenda Jehova, tenda. Sante Baba yangu, sante, wewe ni Mungu. Sante Baba wa mbinguni, sante Roho Mtakatifu, sante Baba wa mbinguni, sante Roho Mtakatifu, sante Baba wa Isaka, sante Jehova, wewe ni Mungu. Sante Baba wa mbinguni, sante Roho Mtakatifu, sante Baba yangu, sante.
Asante, tutulie wote kwa jina la Yesu. Niwafundishe neno moja hapa. Unajua, jambo la kwanza, ndugu yangu, sijuangi watu. Najuanga watu ambao nasemanga kimbelembele na wanao karibu, yani nimechoka kusimama. Saa zingine nachoka. Selfa daka, nilikueleza upige simu nyumbani. Ulipata chenye nasikia Roho Mungu akinikumbusha kwamba haujajibu na hukuuliza, na kama hukuuliza rudi upige simu ueleze tu babako chenye nilikwambia. Na kama ulizarau utagaramikako. Si wewe nilituma nyumbani upige simu. Eh? Walikueleza
Hizo nini ziko?
ziko kwa nyumba, na wasipofanya juu chini wazitoe kwa nyumba, na kuambia utagaramikako. Nimechoka kusimama hapa. Sawa. Nakwambia ukweli. Waambie tu wafanye juu chini, wahakikishe kama ni dawa ama watumie mbinu zote isiwe kwa nyumba, mtagaramikako. Na sipokuwa zitatoka kama zimeua mtu. Ni kama nyuki zinaweza kuwa kwa boma, msipofurusha zikatoka huwa zinafanyako kitu ambacho kinasimama kuwa si kizuri. Unanipata vizuri?
Yes.
Ya, kwa hivyo waambie hivyo, na ili ya kwamba uepukane kwa ajili ya gharama za kesho. Wacha tusome ya maandiko ya kitabu cha Luka 12 mstari wa 38 ambaye anasema akija. So ndugu yangu, umesema mwenzako akiwa asimame.
Mimi jambo lenye tu nimekuona ukiwa pale, ndio hilo nimekuzungumzia. Usiseme ulipona. Pepo ibilisi huja mara ya pili. Ukumbuke vile nimesema itaanza tu kupiga tumbo. Mimi hata sikumbuki kama nishai kuombea, kwa sababu kama nilikuombea 2021 mpaka sasa hiyo ni miaka ngapi tumeng'ang'ana na corona? Naweza kumbuka kweli ni vigumu. Eh? Ulikuwa umeenda ushago? Sasa nitajuaje? Eh? Umerudi tu juzi. Sasa ungenisikiliza. Ungetusikiliza useme prophet, tangu nitoke 2021. Hata unajua miaka 10 umekuwa mkubwa ama mdogo, unajua hivyo. So mimi nimeona maono vile ambavyo Roho Mungu amenipa. So kama ulikuwa mdhaifu sana ukakuja hapo umebebwa na pikipiki, na Roho Mungu amerudi kusema chunga. Mimi sisemi sababu naona wewe ni mgonjwa, nimekuambia hatari ikujayo kesho. Na kumbe umekuwa mgonjwa 2021, ukabebwa ukawa hali mbaya. Ungesema Mungu, kama ili pepo linataka kurudi, mwana wa Adamu, kama Mungu ana sababu ya kukuleta Eden ili ufunuliwe jambo hili na ufunge milango. Unabii unasema jambo linalokuja ili tujiepushe nalo. Alafu simama kwa nyumba ya Bwana. Kama umekuja hapa sasa, usitoroke na usiende. Kama ulikuwa umeenda ushago, nataka kurejesha moyo wako. Sasa uwe mtumishi katika hii nyumba, ndio ujifiche chini ya madhabahu, hautaona shida. Sasa ujifiche chini ya madhabahu, utembee na hawa wapendwa kwa njia. Sema tu, hata wachana na kutembea na watu, sema nataka kusaidia prophet. Mungu nifiche chini ya madhabahu ya anga ya nabii. Nataka Mungu anisaidie sababu. Hey. Alafu ulize prophet, nitafanya nini nipate kufaulu? Acha tusome ya maandiko. Nisomee Luka 12:39, ambapo tumesema mwenye nyumba angalijua. Hata mimi nasemanga Mungu, Mungu nisaidie. Wakati mwingine kwa ndoto naona tu navamiwa, alafu naenda kwa maombi nasema Bwana, mimi sijavamiwa, lakini kama yanakuja, Baba Yesu niondolee. Maana hiyo ndio habari ya ndoto, unabii na kujitetea. Mwisho yule mzee anaenda nyumbani, wewe ndugu, umwambie kwamba tuna cousins wako wanambomolea nyumba wakimuibia vitu kwa nyumba, eh? Ya, kwa hivyo atakaoiba si yeye, ni cousins, watu wao ndio watamuibia vitu zake kwa nyumba. Kwa hivyo akitaka ushahidi aende kwa nyumba zao. Shetani mbinu zake ashindwe. Hebu soma 38 kinasemaje? Mstari wa 38.
Maandiko inasema, na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao.
Yes. Akija zamu ya pili Yes. Akiwakuta hivi, heri waliotumwa wale.
Lakini fahamu ni neno hili.
Alfred Njenga, Jenga ama Jenga? Ndenga. Alfred, kwani unajua hata mko hapa na siwajuangi majina, hata mimi sijuangi viongozi. Ati nini? Soma.
Lakini fahamu neno hili
Simama tu, wewe simama. So umesikia Mungu akinena kwa bishop, hata mimi Mungu amenena kwa mama yangu.
kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake
Asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
kuvunjwa.
Ni mguu ya right ama left? Right, left, right. Mguu yako ya right. Roho Mungu anasema kwamba maumivu yanaanzia katikati ya mguu. Ama maumivu yanakuja yanashika goti. Na inatembea ndani kama kitu ambacho kinatembea. Mama, nani amekaa hapo katikati? Hakuna mtu hapo. Nyuma. Hapo, hapo. Hii kiti. Hamuoni mtu. Sawa. Hebu nieleze nini inaendelea? Maumivu gani yako kwa hii mguu? Yesu Kristo ananishuhudia hivyo. Na Baba anasema ujiombee. Alafu ukiwa tu uko hapa kabla wakuombee unipigie simu nyumbani.
Nyumbani kwenye ulizaliwa. Na Baba Yesu analishuhudia, hakuna anaona, hata nikisema upige bado ni shida tu. Boma liliharibika. Boma hakuna tu vile mtu anaweza enda afurahia katika boma. Maisha yenu yote yalizama. Na uombeangi hilo jambo. Wewe unaomba ukipapasa ukipita. Mnitumeko kwa maboma zenu niende kuona vile ziko. Ya, msimuite tu Bwana na mtaki kutumana nabii kwa boma zenu. Nakwambia ukweli. Tusipapase papase neno tukijificha kwa altar na huku kuna shida zinaendelea. Tutalaumika bure. Unajua ukiwa kiongozi, hata Petro alikaribisha Yesu kwa boma zao ama? Ikiwa mtanikaribisha, nitajuaje mama mkwe ana homa? Kuna vitu mnaficha. Sorry, sio kuficha. Yesu anisaidie tu. Anyway. Kwenu nyumbani Yesu akusaidie. Yesu akusaidie sana. Ruth mlango wa 4 mstari wa 13. Basi Boazi akamuoa Ruth, naye akawa mke wake. Akawa mke wake. Alipoingia kwake, Bwana akamjia Ruth, naye akapata mimba, akamzaa mtoto wa kiume. Wanawake wakamwambia Naomi, ahimidiwe Bwana asiyekuacha bila kuwa na jamaa wa kabila, samani jamaa wa karibu wa kukukomboa. Na awe mashuhuri katika Israeli yote. Atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika siku za uzee wako. Kwa maana mkeo ambaye anakupenda na ambaye kwako ni bora zaidi na watoto wa kiume 7 ndiye aliyemzaa. Kwa sababu gani Mungu anashuhudia maisha ya Boazi na maisha ya Naomi na maisha ya Ruth? Ni kwa sababu nimekuambia boma lenu si safi mpaka upate historia yako ya kuzaliwa. Mpaka upate historia yako ya kuzaliwa. Maisha yenye unaishi, ingawa umejiingiza katika neno la Bwana, lakini hautahubiri na chini msingi ni mbaya. Haitawezekana. Hautatumikia Bwana na chini msingi unaharibika. Tuna baadhi ya wachungaji wako hivyo. Huku juu anasema haleluya, lakini chini siku nzuri. Please, kama unahubiri Eden ama unakuwa umeokoka Eden, vile huyu ndugu anasema, nitumeniko kwenu nyumbani, mnaogopa nini? Msibebe Biblia kudanganya, nitumeni kwenu ndio nipate kuwafungua kuanzia kwenu, ndio mfunguliwe mjini. Maana mtafanya kazi bure, mtatukanana jina nzuri la El Shaddai. Mbinu za shetani zishindwe. Nitumeniko kwenu. Kuna wakati nilikuwa hapa nikaongelesha Pastor Gade, nikamwambia Pastor, Mungu ananionyesha kwako kwa mlango mtoto ameanguka kwa shimo. Haiko hivyo kweli? Hapa mtoto ameanguka kwa shimo. Mimi sijui mashimo ya kina Pastor. Akasema sijasikia. Niwaambie piga simu. Wanasema sijui ni nini, ilikuwa choo. Choo. Na walijua ama hawakujua? Hawako wamejua. Iliwekwa mchanga. Mtoto aliingia ndani. Na Mungu ananinenea hapa. Yeye anapiga simu. Please, Denga, bado ungali na safari, tafadhali. Mungu anasema magonjwa ya mguu. Please.
Mguu tu kuuma, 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 ni kama kitu inatembea ndani. Kuanzia tu hapa katikati mpaka kwa goti. Haitakupa amani, kulala hautalala. Baba Yesu anasema ni chanzo cha nyumbani kwenu si kuzuri. Mpaka tu uhakikishe kwa shida na kwa raha neno la Bwana lifike kwenu, neno la Elishadai lifike kwenu. Hata kama mimi Asheri sitafika, tafuta nabii aliye huko kwenu nyumbani, mwambie afike tu kwenu apeleke neno la Bwana, labda mnaweza okolewa. Asema Roho wa Bwana. Maisha ya ndoa yako itakuwa na shida, alafu itafika mahali mtakuwa mnafanana kwa ndoa kama bibi na bibi. Unisikilize kama mtu mzima, si hata mbali, dalili ipo. Sikiliza vile kitabu hicho kinasema. Sikiliza vizuri. Ukiwa mtu unikomaa kiroho, utapata yenye nabii anasema yanakuja kwako. Unataka Mungu afanyie nini?
Naomba Mungu anisaidie, aniokoe, aniondolee kwa hizo maneno ya nyumbani.
Hii hata sijasikia.
Kwa huko nyumbani. Mungu aniondolee, niombewe.
Wasipokuweka na wewe mwenyewe ujiweke kwa maombi, bado ungali katika maji moto.
Niko na hiyo shida kwa sababu kutoka tukuzaliwa kwetu. Mimi nilizaliwa kwa familia yetu, tulizaliwa na mambo mingi sana.
Jitakase siku nzuri.